The President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Ruto, has received a disturbing message from the United States of America. The message is very disturbing that he has to think about it and he has to be sure that whatever the message or whatever the message was addressing, at least anabadilisha ama anaisikiza. So before I continue, please consider subscribing so that we can grow together as a family. As I told you earlier, hii ni channel yetu. This is where it's a free channel. You can share your comment, you can share your thoughts, because some of the comments mnaandika ndizo zinanifanya natengeneza video nyingine. So please subscribe and leave your comment down there. So there is one friend who stood with President Ruto wakati alikuwa na campaign, and that friend alisimama na yeye sana in America. He mobilized people in America. He did everything for Ruto when he used to travel to the US side. Yeye ndiye alikuwa anamuunganishia Wakenya ambao wako Amerika, wanakutana, wanafanya campaign, wanazungumza. Remember when the president was eyeing for presidency, he was serving as the deputy president under the regime of Uhuru Muigai, the son of Kenyatta. And through intimidations, serikali ya mpito ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inamhangaisha sana Ruto. Though Ruto alikuwa mjuaji, alikuwa mkora. Yeye ndiye alikuwa anafanya Wakenya waone kama anahangaishwa. I don't know kama unajua hiyo. You know, the president is the one who knows how to play politics. Alikuwa anajifanya, analia, anatoa machozi so that people can believe that like the former president Uhuru Kenyatta was disturbing him, alikuwa anamsumbua, alikuwa anamfanyia mabaya. Sympathy. The president is the person who likes sympathy. Anataka kuonyesha watu waone amesumbuliwa sana, anateswa kwa serikali. So that friend is Cosmo Choy. Cosmo Choy ni Mkisii, but he drives a lot those big vehicles in America, and he has been standing with and by the president since campaigns, since he was the deputy, up to now. He's just a friend to Ruto, but they did not give him anything. So this man has been Ruto's friend ever. There is a message he has sent to Ruto, a serious message. He has specifically pointed out some of his close friends from Gusii region, from all over the country, wale ambao wanajiita marafiki wa Ruto. Na amewapoint out, amewatangaza, amewataja majina, na amesema Ruto ajitahadharishe na wao because they are lying to him. Anasema 2022 Ruto hakuwa anapewa watu pesa. Ruto was doing campaigns without even giving people money. But now he is the president. He should be loved more. Sasa siku hizi mahali rais anaenda, lazima watu watangulie huko a week earlier to mobilize, wapeane watu pesa, walazimishe watu wachukue pesa, watu wadaiwe, ndio watu wahudhurie mkutano wa rais, which is not the norm. Haijakuwa hivyo tangu na tangu. This is the only president whom mahali anaenda lazima pesa imwagwe, ndio watu wamsikilize, ndio watu wamfurahishe, wamfurahie pia. So that is the message ambayo ametuma kwa rais, ajue kwamba ground imetoka kwa Ruto. Ground haiko kwa Ruto, kitu ambayo iko ground ni pesa anapeana, ndiposa watu wanajitokeza kwa ground. If not money, hakuna mtu angehudhuria mkutano wa rais hata mmoja. I guess this man is saying the truth. Unamuona aje? I guess he's saying the truth. Please subscribe. Let's listen to him and then maybe we'll discuss on comment section. Hebu listen uniambie huyu jamaa anaongea ukweli ama namna gani? Because ni rafiki wa Ruto. Is he telling the president the truth ama namna gani? Anakuanga mjinga, but on this one nasikia ni kama ameanza kubadilisha, ashaanza kujua Wakenya wako wapi. Let's listen to him.
Watu wanakukulia, msikulie rais, wamwambie ukweli. Watu wanasema rais anakuja Kisii. Okay, Nyakundi pewa hii pesa umope rais watu. Osoro pewa hii. Simba Arati ndio hii. Wanaitana, oh, kila mtu alete watu. Nyakundi atafute vijana ingine wapee pesa, tafutie mimi vijana 2,200, 250 na wewe 250. Tupeleke Kisii town. Osoro namna hiyo. Watu ni kununua. Wakija Kisii town wanavalishwa kofia ya UDA na wanapangwa pahali ndio rais ajue. Mnatanganya rais. Unasema sema tutam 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 ndio pesa itokee. Hao vijana wanakukula. Kenya mzima sio hao peke yao, kila pahali ni kukulwa. Mtu kama anapenda rais anachileta, sio lazima akuwe mobilized watu wapewe. Alafu wengine wanaenda hii Kisii College.
Wananunua watu, wanakuja wanafunzi, wanaenda ile ingine polytechnic, wanapewa pesa, wanakuja wote, ndio stadium ijae, rais aone anapendwa two term. Wanatanganya rais. Mimi nakwambia watu wanakukulia pesa Kenya mzima, na sio kujipiga kifua. Ile mtu watu wanapenda Kenya mzima ni mimi Kassim Choi. Tafuta watu kama Kassim Choi, wengine wakutafutie kura. Hivi mtoto ingine vibunge nini ni kama huyu Charango kudanganyana hapa. Anafika na mobilize watu, unaona watu hao wabunge ama wa PS ni kumobilize watu wapewe pesa ndio wakuje kwa mkutano. Rais akija sema tutam tutam, kutanganya rais. Rais wanakutanganya, haki ya Mungu wanakukulia pesa, wanakukulia. Ambia intelligence yako, nikwambie, tafuta watu wanapenda Kenya.